Mapenzi asali tutazame, hubul halal, mahaba ya kweli tayapata, hubul halal.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila nkiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pa kuumiza hapo. Hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka. Labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal.
Kila Jumane Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji wa Alfatah TV online popote unapotutazama, karibu sana kwenye kipindi cha Hubbul Halal. Baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa tunaendelea na safu yetu ya vipindi, na ninayekualika kwenye Hubbul Halal leo mimi ni Rashid Salim Mohamed, na kama ilivyo ada na desturi kupitia kipindi hiki cha Hubbul Halal kinachokujia kila siku ya Jumanne na Ijumaa, hupata fursa ya kujua mambo mbalimbali yanayohusiana na maisha ya ndoa kupitia wataalamu mbalimbali ambao huwa wanatumia fursa hii ya kipindi cha Hubbul Halal. Na leo katika studio zetu namba 2 hapa Amani tunaye Maalim Hassan. Maalim Hassan ni mtu ambaye tumekuwa naye mara kwa mara na ni mbobezi hasa katika masuala ya kijamii, lakini hasa masuala ya ndoa na mwanasaikolojia ambaye siku hadi siku tumekuwa tukitibu maradhi ambayo tumeshatumia dawa nyingi, tumeshapata fikra nyingi, lakini sasa kutumia ama kupitia mtaalamu huyu wa saikolojia tumekuwa tukiona mafanikio makubwa katika maisha yetu. Na leo tuko naye hapa, tunaendelea kuyagusa yale yale ambayo yanaumiza wengi, na unayo fursa pia ya kumuuliza, lakini kumpigia simu kwa nambari ambayo unaiona hapo kwenye skrini yako. Utaweza kumuuliza nje ya kipindi hiki. Tutakuwa tukizungumzia utimamu na ujuzi wa kihisia kwa wanandoa. Ndio mada ambayo tutakuwa tunaizungumzia, mada nyeti na mada muhimu. Mwalimu Hassan, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Safi kabisa.
Habari za siku, za majukumu?
Salama. Salama.
Uwanja ni wako tena juu ya utimamu na ujuzi wa kihisia kwa wanandoa. Karibu sana.
Haya, asante sana. Ndoa ni hisia.
Naam.
Ndoa ni hisia, na hisia ndiyo ambayo inajenga mapenzi.
Naam.
Huwezi kuwa na huruma kama huna hisia njema. Huwezi kuwa na upendo kama huna hisia njema. Huwezi kuwa mvumilivu kama huna hisia njema. Kwa katika ndoa lazima kuwe na utimamu wa hisia. Wanandoa watambue ujuzi, ajue hasa mimi sasa hivi nina hasira, mimi sasa hivi nina huzuni, mwenzangu sasa hivi ana hali hii na hii na hii na hii. Kwa tukisema utimamu au utambuzi wa hisia ni hali ya mtu, tunasema kwanza kujua, kuelewa na kudhibiti hisia zake. Nadhani nakumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba shujaa si anayepigana mieleka.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Shujaa ni yule anayedhibiti hisia zake wakati wa ghadhabu.
Nafsi yake wa ghadhabu. Naam.
Sasa hicho ndio kitu ambacho cha msingi kabisa katika ndoa.
Na moja miongoni mwa kitu ambacho mzazi anapaswa awafundishe watoto wake, hasa watoto wa kike, ni utimamu wa hisia, waweze kujidhibiti wao. Kwa nini zaidi nikalenga hapa wanawake zaidi? Kwa sababu kisaikolojia Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanamke, kuna eneo la hisia linaitwa limbic system kwenye ubongo, na ambalo hilo linapokea hisia. Na katika limbic system kuna kitu kinaitwa amygdala na kuna kitu kinaitwa hippocampus. Amygdala manake ni mtu anavyopokea mambo anavyoyaona, aidha ya huzuni au ya furaha, anavyoyapokea. Lakini hippocampus ni sehemu unaweka kumbukumbu ya yale matukio yote ambayo mtu anayapata. Sasa eneo hilo wanawake wana eneo kubwa kuliko hata wanaume. Sio, umenielewa vizuri eh?
Sana.
Sasa kama atakuwa anapokea mara moja, tena anapokea kihisia na kumbukumbu zinakaa kwa muda mrefu, tafsiri yake ni nini? Mtu huyu asipotengenezwa vyema toka yuko mdogo, kiwango chake cha emotional intelligence, cha utimamu wa kihisia kinakuwa kiko chini. Huyu usije ukamfundisha basi mke wangu hizo nguo ulikuwa uziweke vizuri, wewe hujaziona, usinishughulishe mie. Manake kwa hasasa jambo dogo linakuwa kubwa.
Kubwa.
Manake nini? Kiwango chake cha utimamu wa hisia kinakuwa kiko chini. Sasa yako mambo ambayo tayari anaweza kutengeneza mtu kuwa na utimamu wa kihisia, Sheikh Rashid, katika ndoa, iwe mke iwe mume. Jambo la mwanzo, nidhamu binafsi. Mwanandoa yoyote anatakiwa awe na nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi ni ipi? Nidhamu binafsi manake nini? Ni wewe mwenyewe kufuata utaratibu sahihi unaotakiwa pasi na shinikizo, pasi na kulazimishwa, bila ya kukasirika au kununa. Unafanya kwa sababu kutambua huu mimi ni wajibu wangu. Usipokuwa na nidhamu binafsi, basi huwezi kuwa na utimamu wa kihisia. Lakini unapokuwa na nidhamu binafsi, ujuzi wako wa kihisia unautambua wewe mwenyewe, unajielewa na mwenzio unapata kumuelewa vizuri. Bila nidhamu binafsi hakuna chochote kile kitakachofanyika. Huwezi kuwa mtimamu wa hisia kama huna nidhamu binafsi. Na nidhamu binafsi ndio inayokuambia sasa, mume wangu madhali anasema itabidi mimi nyamaze. Mke wangu kama kachoka jambo hili nisimwambie muda huu. Maana yake nini? Nidhamu. Kwa sababu unajua mimi nikisema hapa inaweza ikaleta madhara haya na haya, na hiyo ndo nidhamu binafsi. Na nidhamu binafsi mtu huipati kwa bahati mbaya, unafundwa toka huko nyumbani. Jinsi unavyopangiliwa mambo yako, jinsi unavyoona wazazi wako wakifanya, wakizungumza, wakitenda na tabia zako, ile ndio inayokujenga wewe kuwa na nidhamu binafsi, na nidhamu hiyo ndio itakufanya wewe uwe na utimamu wa kihisia. Kumbuka, utimamu wa kihisia wa mwanamke uko chini kidogo ukilinganisha na mwanamke. Ndio maana inaweza ikapigwa ngoma Sheikh Rashid hapo, mtu akaruka tu, baada ya kishacheza ngoma kwambia pale alikuwa mkuu wangu, alikuwa pale.
Naam.
Ina maana watu ndio walikuwa wananiangalia. Sheikh, sasa ulikuwa hujui kama ukicheza kuna watu wanakuangalia pale? Ni watu wa mihemko hasasa ndio wana. Sasa kama mwanamke amefundwa vibaya anakotoka, hakupata usalama, hakupata mapenzi, hakupata uhusiano mwema, yeye anajiona ana nuksi, katelekezwa, kiwango chake cha utimamu wa kihisia unakuwa uko chini sana. Moja, anakuwa hasasa, jambo dogo linakuwa kubwa, ambayo inaitwa catastrophizing. Pili, emotional reasoning, kila kitu hahukumu kwa kutumia akili, kwa hisia tu. Najua mimi kwa kuwa mbaya, najua mimi kwa kuwa siko hivi. Umeelewa vizuri?
Naam.
Tatu, anaweza kupata mental filtering, fanya mema 100, sikutokosea hili, maanake wewe unagundulikana kwamba huna jema hata moja ulilolifanya, kwa sababu tayari mtu amevurugwa kihisia. Na ukivurugwa kihisia toka uko mdogo, maanake hutakuwa mjuzi wa hisia, hutakuwa na nidhamu binafsi. Jambo la mwanzo ni hilo, kuwa na nidhamu binafsi itakusaidia wewe kutambua hisia. Jambo la pili, kuna kitu tunaita emotional control ama self control, ndo neno zuri hapo. Self control manake kujidhibiti mwenyewe, mbali na nidhamu binafsi, kujidhibiti mwenyewe. Wakati mwingine inawezekana mtu akakukwaza mwenzio, ukasema mie bwana, hata kwa hili mie simsikii mtu yoyote, mie hata niache huyu, hata nimwache mie, lakini unarudi sasa mwenyewe unajidhibiti. Nikisha kumwacha huyu, watoto wangu je? Nikisha kumwacha huyu je, na hakika atakayekuja mwingine atakuwa kama hivi? Au angalau atakuwa afadhali huyu? Nikisha kumwacha ndio nitapata faida gani?
Sio? Au akisema kwamba mimi niache, sio? Na yeye akisema haya, mimi nikisha kuondoka hapa ndio itakuwa, manake mwenyewe unaweza kujidhibiti. Lakini wakati mwingine unaweza kukumbana na mtu nje mzuri kuliko ulionaye kwenye ndoa, kuanzia rangi, kuanzia tabasamu, kuanzia umbo. Sasa hapa unatakiwa lazima uwe na self control, ujidhibiti mwenyewe, useme vyovyote itakavyokuwa, hisia zangu mimi nazitambua, najidhibiti na nabakia na mke wangu tu, sitazini, sitadanganya, sitakuwa mkosefu wa uaminifu. Unajidhibiti mwenyewe. Ukikosa kujidhibiti mwenyewe, manake hisia zako utashindwa kudhibiti na unaweza ukajikuta unatoka nje ya ndoa. Na self control ni pamoja kujidhibiti hata maneno yako ya kuzungumza, kujidhibiti hata pale unajua kwamba mwanamke huyu anasema mbona anatuvukia adabu, ananishushia heshima, nifanye nini? Kwa muda huu wache niondoke tu. Maanake wewe ni self control. Kwa muda huu wache ninyamaze kimya tu, self control. Kwa muda huu wache ni freeze tu, nitulie tu, sio? Yote hayo unayafanya. Pengine unasubiri muda mwingine, unajua mke wangu jana ulizungumza kitu hivi, mimi naona kama sikukisikia vizuri kwa kweli. Hebu ulikuwa unamaanisha nini? Jana ulinikera tu, jana ndo yashapita, ulinikera tena nifanye nini? Ulinikera na mimi ndo nikasema kwamba, lakini ulivyozungumza pale, ndio yeshe bwana wewe nisamehe, amemalizika. Kwa sababu tu uliweza kujidhibiti. Usingeliweza kujidhibiti mwenyewe, basi hiyo talaka ingekuwa ishatoka, na pengine huyo alikuwa anakudai talaka au mambo ambayo aliyofanya mwenyewe pengine tayari yashapotea wala hana habari. Na huu ndio tunasema itakusaidia kudhibiti hisia zako, kutambua hisia za mwenzio. Lakini kama huwezi kujidhibiti wewe, self control ni shida. Narejea tena, watu wengi waliovurugwa utotoni huko, moja kitu ambacho wanapata tabu ni self control, kujidhibiti hisia zao, matendo yao na tabia zao. Ngumu kuweza kujidhibiti. Utashangaa, aka, mbona mwanamume huyu ananiambia kwani wewe huna kwenu? Wewe si umekuja kwa njia zako tu. Toka humu ndani, mimi nitataka tu watoto wangu. Sasa huyo mtu maana yake nini? Amekosa kutambua hisia zake, hisia za mwenziwe, na kwa sababu vile vile anafanya vile vitu tunasema kukosa ile self control, kujidhibiti. Kweli kwa wakati mwingine tunaudhiwa, lakini tunapaswa tuseme maneno kana kwamba hatujawahi kutendewa jema hata siku moja. Na self control, kujidhibiti mwenyewe, hata kauli zako Sheikh. Ukisema mwanamke wewe au mwanamume wewe huna jema lolote uliwahi kunifanyia, we kila siku unafanya kitu, au mtu akitaka kusema unaanza hivyo, nitaondoka sasa hivi, manake unaweka mlango mwenzio asiseme kitu chochote. Lazima uweze kujidhibiti, na utakapoweza kujidhibiti mwenyewe binafsi na kuwa na heshima binafsi, automatically unaweza ukawa na utambuzi wa hisia zako na kutambua hisia za watu wengine. Sheikh Rashid, hiyo ya pili, self control.
Mi nilikuwa naangalia tu nilikuwa nayaona yale madhara namna gani tunashindwa kujidhibiti, baadaye tunasema hasira hasara, baadaye tunakuwa katika majuto zaidi. Naam.
Sasa hiyo ni shida, kwa sababu ukisikia hasira hasara, manake huyu mtu mwenye hasira alishindwa kujidhibiti, alishindwa kuwa na nidhamu binafsi.
Naam. Naam.
Kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kukutukana, sio? Lakini muungwana anapotukanwa hujutama, sio?
Sahihi.
Hasimami, sio?
Naam.
Na watu hawajui tu, kuna kitu kinaitwa power of silence. Mtu anapokufanyia mambo ya hovyo na ukinyamaza kimya, unamuathiri mno, unamuumiza. Yeye anachotaka kwamba madhali anakuamsha, madhali anakuambia na wewe ujibu, na ukishakujibu ndo anapata sababu. Sasa hicho kitu hakitakiwi. Kitu chingine cha tatu, kitu tunasema emotional stability, utulivu wa hisia.
Naam.
Sasa kuna tofauti baina emotional stability na emotional intelligence na emotional regulation.
Naam.
Tuje hapa kwenye emotional stability. Emotional stability ni utulivu wa hisia zako. Na utulivu wa hisia zako maana yake nini? Si tu wewe kuweza kujidhibiti, lakini vile vile kusoma na hisia za watu wengine. Kwa hiyo wewe manake kwa lugha nyepesi huchokozeki. Mtu unaweza ukaingia ndani akaguna tu kwani kuna haya tuyaone mwaka huu watu wamepata waume, mimi nimepata gume gume. Umeelewa vizuri? Kuna siku tatu mwanamume suruali. Sasa swali lako jiulize, je, mimi kweli mwanamume suruali? Mbona tuna watoto sita, wana wote copy to right, mwanamume suruali vipi? Kwa mwenyewe tu ujue kwamba Hizi ni kashikashi tu za wanawake basi, kwa sababu una emotional stability, maanake utulivu, umadhubuti wa hisia, huyumbi, huchokezoki. Mtu mwaka wa 10 anadai talaka, husemi kwamba bwana wacha nimpe hii talaka, kwa sababu anadai akikasirika siku nyingine kama sio yeye. Manake nini? Lazima uwe mtulivu wa hisia zako, na utulivu wa hisia kwa maana emotional stability, kujitambua wewe nani, udhaifu wako na kila kitu chako, na kumtambua mtu mwingine. Wanawake bwana, wanawake wakiwa wajawazito bwana, tuwachukulie tu, sio hizo mimba zako kama zinakushughulisha utaenda kulea tumbo kwenu na talaka juu. Sio, umeniona vizuri eh? Manake hiyo, manake wewe unakosa stability. Wakati mwingine katika ndoa unapitia magumu, shekhe, unaweza ukafukuzwa kazi. Katika ndoa wakati mwingine unaweza ukapewa maneno mazito, mkeo na wazazi wako hawapatani. Kwa hiyo unatakiwa na emotional stability, utulivu wa kihisia. Sio jambo kukwambia mama yako unakurupuka tu, mimi nitamwacha bwana, mama yangu ndo kila kitu. Lakini umechunguza anayosema mama yako dhidi ya mkeo ni ya kweli? Au nyinyi bwana mnamtesa tu mke wangu humu ndani, nitakuacheni mimi nitaondoka humu, nikuoneni mimi humu. Lazima uwe mtulivu wa hisia. Wanawake wana mambo yao. Wanawake washindani wenyewe kwa wenyewe. Wanawake hawaaminiani wenyewe kwa wenyewe. Wanawake kila mtu anataka ajione ana hadhi. Na hiyo anaweza kufanya mama yako mzazi, anaweza kufanya mkeo, anaweza kufanya ndugu zako. Kwa lazima uwe mtulivu wa kihisia. Vinginevyo utawacha na kuoa, utaacha na kuoa, na hutakuwa na ujuzi na uelewa wa hisia. Emotional stability. Uwe imara kabisa, sio mtu wa kuyumba yumba. Na uimara wa hisia ni pamoja, kuna mazingira nyamaza kimya, kuna mazingira ondoka, kuna mazingira tabasamu tu hivi, haya bana, sio? Na kuna mazingira sema, lakini sema katika mazingira ya sauti ya chini. Usizungumze kwa ukali, usizungumze kwa kutukana, usizungumze kwa kudhihaki. Ni sehemu ya emotional stability, utulivu wa hisia. Kwani utakapozungumza taratibu bila ya ukali, ndio ujana dume wako utakuwa umeondoka. Utakapozungumza kwa utulivu, ujana jike wako utakuwa umeondoka. Maanake jitahidi sana kuwa very stable wa hisia zako. Jingine tulizungumza kitu emotional intelligence. Sasa ndio nabeba topic nzima hii. Emotional intelligence maana yake ni nini? Utimamu wa hisia. Sasa hiyo maana yake ni wewe mwenyewe binafsi kutambua, kuelewa na kujidhibiti. Kuna mazingira mengine mtu anaweza kukutolea ukali tu, wewe huna la maana hata moja unaweza kufanyia. Yaani kuna kitu tu unafanya tu, breathing, deep breathing. Sawa? Tena unavuta kwa takriban sekunde 4. Alafu unatulia hivi kwa sekunde 4 vile vile, alafu unaachia kwa sekunde takriban 7. Sawa? Maanake ile jazba na shetani mbaya unakuwa unamuondoa ndani ya nafsi yako. Ukiwa unapokea tu moja kwa moja bila kuvuta pumzi, hali hii inakuwa ni shida. Huwezi kuwa na utimamu wa kihisia. Unaweza kuwa una hasira ukatafuta kikombe cha maji tu ukanywa. Vile vile kitendo kile kinamvunja kasi hata huyo anayetukana na kusema maneno ya ovyo. Anazungumza, unachukuvuta chupa maji unakunywa hivi. Unafanya lile joto la nafsi yako kulipunguza.
Malmasa, nishakumbana na baadhi ya watu unaishi nao kwenye maisha, akiongea ukikaa kimya tatizo, ukiondoka na dharau atakufuata huko ulikoenda. Ukiongea manake we mwongeaji sana, unaka mdomo, hebu nisaidie.
Sasa wanagubu. Hiyo inaitwa changamoto ya gubu.
No.
Na watu hao ukimwona mtu kama hivyo ana traumatic bond. Nini traumatic bond? Traumatic bond maana yake nini? Ni hali ya mtu aliyepata maumivu, majeraha toka zamani, alikosa upendo, alikosa uhusiano mwema. Sasa yale maumivu yake anataka mshare pamoja. Na mtu kama huyo mara nyingi anaweza kafanya vitendo vya ovyo, akakutukana, ukinyamaza kimya, baadaye akakujia na umenuna, basi kawaida tu, nisamehe, sirejei tena, sifanyi tena vile mume wangu au mke wangu, basi tena ndo yaishe. Baada ya siku moja siku mbili anakupiga tukio kuliko lile. Ndio inaitwa traumatic bond. Na hiyo ni changamoto ya afya ya akili. Na hawa ni watu wengi, kundi zima la watu waliojeruhiwa. Na usitegemee mtu huyu kubadilika.
Usimtukane mbele ya watoto, usipige kelele. Ah, basi mwangu sifanyi tena. Siku ya pili unapigwa kitu kuliko kile. Sasa huyu ana tatizo.
Naam.
Na tatizo sio wewe, ni tatizo aliyoumizwa toka yuko udogoni.
Mm.
Hata watu wenye paranoid personality disorder, hawa ni watu ambao wana tabia ya kuwashuku watu, lawama zisizokuwa na mpango, kutoamini watu wengine, jambo dogo linakuwa lipo kubwa.
Mm.
Shekhe, watu wengi wamevurugwa toka makwao. Tunaoana tu hapa, lakini watu wengi wamevurugwa toka makwao. Sasa kama wewe utakuwa unaingia kichwa kichwa pasi na kutambua nasabu gani mtu unamuoa, ni shida. Ndio Mtume akasema mtu anaolewa kwa mambo manne. Moja, akasema kuhusiana na nasabu, sababu tabia mbaya zinarithishwa hizi. Shekhe, unapomuona mama umemkuta kwenye daladala, kamtukana konda, kamtukana nani, kamshambulia nani, alafu ukasema kwamba mama huyu nataka nikamoe mwanawe, lo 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 lo,
Yaani mama mtukanaji kisha unakwenda kumuoa mtoto.
ya hutoboi. Hutoboi, hutoboi kwa mkeo, hutatoboa vile vile kwa mama mtu siku itakutezea mistake katika ndoa.
Usishangae wakakufungia bedi kabisa, mama na mtoto.
Naam, kwa hiyo emotional intelligence. Kwa hiyo kuna vitu vinne nimevizungumza.
Mm. Naam.
Moja, nidhamu binafsi, self discipline.
Mm.
Pili, nikazungumzia swala zima la self control, kujidhibiti. Tatu, emotional stability. Nne, nikazungumza emotional intelligence, na mwisho kabisa tunasema emotional satisfaction.
Mm.
Hii nayo ni kuridhika kihisia. Ifike wakati lazima ujicommit mwenyewe. Ushawahi kusikia kuna watu wanawaambia waume zao au wake zao, mimi sina hata hisia na wewe.
Mm.
Tare, sina hisia na wewe, hata nikifanya tendo la ndoa sina hisia na wewe, hata kukaa na wewe mimi najisikia naona kama lilokuja jitu tu. Manake watu hao wamekosa nidhamu binafsi, watu hao wamekosa utulivu wa hisia na wamekosa vitu vingi, hata utimamu wa kihisia na ujuzi.
Mm.
Hatima yake sasa wanapata emotional numbness, ganzi la kihisia.
Na hii ni kuathirika kihisia au ndio maanake wanawake wengi wana malalamiko katika hasa nyumba, katika vyumba vyao kuwa hawatimiziwi, ushafahamu?
Yes.
Ni ile maanake labda wameshaathirika kisaikolojia au kweli kuna uhalisia wa mambo kama hayo?
Yes, kuna mambo mengi. Moja miongoni mwa kitu ambacho wanapenda wanawake wapate muda, na muda manake kuwasikiliza. Ukimwona mwanamke analalamika sana, manake mwanamume hana muda wa kumzungumza, kukaa naye na kumsikiliza changamoto zake. Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Pamoja na malezi yenye changamoto, lakini mwanamke anahitaji lazima apate muda wa kusikilizwa. Maskini, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, na wewe mpe majawabu yaliokuwa mazuri. Usipompa majawabu mazuri, ndo pale anapo yashakaa mengi kichwani, sio, na pengine trauma za utotoni.
Mm.
Kwa hiyo ana vomit, anasema ili kupunguza yale maumivu aliyokuwa nayo ndani ya nafsi. Kwa hiyo moja, tumpe muda wa kuzungumza, tena tumsikilize aseme bila kumhukumu, na sisi tuwe wawazi kwao juu ya mambo yetu mbalimbali, tuwe waaminifu, tuwe wa kweli kauli tunazowapa, basi hii inaweza ikawasaidia na wao wakakaa katika level. Lakini tabia ya kulalamika wakati mwingine ni hulka ya mtu tu, wewe fanya utakachomfanyia, yeye haridhiki tu, chochote kile utakachomfanyia.
Mm.
Hivi kuna ndoa ambayo kuna mwanamume anajitosheleza kwa kila idara? Shekhe, unaweza ukajitosheleza kwa chakula ndani, hamna shida, lakini kwenye nguvu za kiume ukawa huko vizuri, kwenye nguvu za kiume uko vizuri, kwenye chakula uko vizuri, hakuna shida, lakini ukakosa kiwango chao cha usafi kiko chini sana, sio?
Mm. Mm.
Kwenye usafi uko vizuri, kwenye kula uko vizuri na kila kitu, lakini mdomo wako ukifungua hapakaliki. Umeelewa vizuri eh? Maanake kila mtu ana changamoto zake, na ndio maana nasema kila siku upendo tu peke yake hautoshi wanandoa kubaki kwenye ndoa.
Sahihi. Mm.
Kitu kitakachosaidia ni commitment, kujidhatiti, whatsoever it is, itakavyokuwa vyovyote, mimi huyu ndio nitakufa naye, mtavumiliana na mambo mengine yataenda vizuri. Na mwisho, kama nilivyokuambia, emotional satisfaction, kuridhika kihisia. Ifike wakati lazima uridhike na mwenzio kwa hali yoyote aliyokuwa nayo. Kwa sababu
Hata kama hakutoshi kwa baadhi ya mambo.
na wapi utampata anayekutosha kwa kila kitu?
Na kwa nini umkashifu vijiweni?
Umkashifu vijiweni hivi sasa ni swala la kukosa maadili tu.
Mm.
Ndoa Si hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna.
Hujawahi kusikia kuwa na kibamia Mwalimu Hassan?
Sasa huo ni utovu wa adabu, ni kwa wakati mwingine hata ukimsikia mwanamke anasema mbele za watu au yule anakibamia, manake nini?
Mambo mazito kama haya.
Hata utambue pale pana kibamia, manake ushakutana na mabilingani, mamuhunye, manini, maboga, au sio?
Bila shaka. Naam.
Manake umelinganisha wewe muhuni. Mtu mwenye maadili yake hawezi kusema hivyo. Na Mwenyezi Mungu alivyotuumba, kuridhika kwa mtu haitegemei na maumbile yake. Umemweka vipi moyoni? Mnaandaana vipi? Sio? Na unaridhika naye kivipi? Yote haya yanaweza kusababisha mambo ya kusema vibamia ni utovu wa adabu tu na kukosa maadili. Mwanamke aliyotimamu hawezi kusema vitu hivi. Aliyefundwa vizuri hawezi kusema vitu. Mwenye hofu ya Mungu hawezi kusema vitu hivyo. Mwenye nidhamu binafsi hawezi kusema vitu hivyo. Alolelewa akaleleka na wazazi hawezi kusema vitu hivyo. Au ni watovu wa adabu ambao hawajaleleka na hawana heshima ya ndoa. Ndoa ina mapungufu mengi. Kitu ambacho kinatufanya tukabaki ni kuvumiliana.
Yani.
Hicho ndio kitu kikubwa. Na hiyo sasa ndio itakayoleta kuridhishana, emotional satisfaction. Kaleta kidogo umeridhika, alhamdulillah, hichi tutakula mwenzangu. Kaleta kingi mume wangu, hichi kingine tutakiweka kesho, tusifanye israfu. Mmekutana kimwili, ushajijua kwamba mimi huyu bwana tunavyoenda nachelewa kufika Mshindo, sio? Tengeneza mazingira yule mtu aweze kukuandaa kwa muda mrefu, muandaane, sio? Baadaye mkinini, kila kitu kitakuwa kimeenda vizuri. Hakuna mtu ambaye anaweza kumridhisha binadamu. Binadamu hasa, innal insana khuliqa halua, si wanadamu ni wabinafsi. Idha masahu sharru jazua wa idha masahu khairu. Akipata changamoto analalamika, sina mume mie, nataka stara, nataka mke alotulia, na akimpata anamdharau. Ndo binadamu huyo, sio? Kitakacho kusaidia hapo ni hofu ya Mungu, utimamu wa hisia. Sheikh Rashid.
Mwalimu Hassan, nakushukuru sana.
Haya, asante sana,
Mwenyezi Mungu akupe kheri, tumefaidika sana.
atupe kwa sote.
Amin. Mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu umeweza kustafidi kwenye Hubul Halali ya leo. Tulikuwa tukizungumzia utimamu na ujuzi wa kihisia kwa wanandoa. Hatuna la ziada, unaweza kuwasiliana na Mwalimu Hassan nje ya kipindi hiki kupitia nambari ambayo unaiona hapo kwenye skrini yako, na tukuombe endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua. Mimi ni Rashid Salim Mohamed.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.